Hapa naomba uje hapa utoe utambulisho mfupi sana uweze kuwakaribisha viongozi wetu hapa watusalimie. CCM hoye!
Mama Samia oye! Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Deo Sanga oye! Mbunge wetu wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika oye! Deo Mwanyika oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Mnaniangusha siwasikii. Hapo vipi? Deo Mwanyika oye! Deo Mwanyika mnampenda mumpendi? Mnampenda kidogo, mnampenda sana. Deo Mwanyika mbunge wetu oye! Hapo vipi? Nime bahati njema na kaka yetu kiongozi wetu Deo Mwanyika mbunge wetu tunayempenda sana yuko hapa, naye najua atachukua muda wangu kuongea na Wanakibena. Deo Mwanyika oye! Mheshimiwa mbunge Deo, nakuomba jukwani kwa heshima kubwa, kaka yangu, baba yetu Deo Sanga.
Nani apinge CCM kumekucha?
Nani apinge CCM kumekucha?
CCM kumekucha.
Nani apinge CCM kumekucha?
Nimecheki ile Biblia, nimeona Yesu wakati anahubiri, anatangaza, anaeneza Injili na wafuasi wake, asupali ya afali suruali ka hata yumwingi wote walivaa. Sasa na mimi ni nani? Toka wakati huo na mimi sasa nilikanzu tu. CCM oye! Na mwenyekiti wa serikali ya mtaa aje hapa, Mwanyika hapa, diwani hapa, amwangalie wapi huko. Mwenyekiti yuko hapa, balozi aje hapa, balozi, balozi njoo, balozi yoyote aje, balozi yeyote. Unanipata? Hawa ndio mfumo wetu wa kuwasikiliza nyinyi wananchi. Mnanipata? Huyu balozi ndiye anayekaa na nyinyi katika maeneo yenu. Huyu balozi, si ndio mnamwambia kwamba hapa barabara haijalimwa, hapa hatujapata ruzuku, hapa kuna tatizo la maji, hapa kuna, si anaambiwa huyu? Huyu Kibena oye! Kibena na maendeleo oye! Haya, basi, wewe simama. Huyu anampelekea nani? Anampelekea nani? Samia. Ndio hayo sasa, maendeleo yanapatikana katika maeneo. Sasa Mwanyika hawezi akatoka na yale matatizo ya kata moja, atakuwa anakwenda kwa rais anarudi, anakwenda anarudi. Tunaelewana? Anasubiri achukue yote ya kata zake zote 10 na ngapi? 13. Ndiye anayabeba sasa, anakwenda anampatia Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi tapalifugama kabisa, Mheshimiwa, Njombe kwenye kata zangu 13 kuna matatizo 1, 2, 3. Dr. Samia anasema Mwanyika, nimekuelewa. Mwanyika, nimekuelewa. Unanipata? Na tuna bahati jamaa hili linangekewa. Alipochukua tu na 20 bungeni akawa mwenyekiti wa kamati. Hajakaa kidogo mwenyekiti wa bunge. Mnanipata? Kwa sababu ya kazi anazo. Sasa Mama Samia anasema Mwanyika, nimekusikia. Mwanyika, chukua sasa mahela uwapelekee wana Njombe. Mwanyika anaondoka. Mwanyika anachukua bela, anaondoka, anatulia kimya, anasema sasa ngoja niwapelekee kata za Ramadhani. Anaondoka, anamtafuta diwani, anamtafuta maparachichi.
Mwenyekiti unakuwa tayari matatizo ya wananchi wako yameshatatuliwa. Lakini huyu ana madiwani viti maalum ambaye ndiye anashirikiana nao. Tumeelewana? Ana madiwani viti maalum. Mangeni. Kwa hiyo nawaombeni sana. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ndugu zangu wa Ramadhani, nawaombeni chote. Tarehe 29 tuamka asubuhi na mapema twende tukapige kura. Na hawa akina mama nawaamini sana. Hawa wakienda kupiga kura huwa watoki. Lakini akina baba akikaa akiona mstari mpaka kula, ameshinda huyo. Atashinda bila kupiga kura. Na ili tufanikiwe maendeleo tunatakiwa tushinde kwa ki. Unakwenda kufanya ledu, unajaza, unashindilia kwa kishindo. CCM oye! Haya ndiyo damu yenu kwanza kunyeleka. Chonde chonde. Chonde chonde tarehe 29. Tumeelewana jamani? Baada ya maelezo haya sasa naomba nyinyi sasa wote mrudi ili nimpe sasa diwani aombe kura na baadaye sasa nampa mheshimiwa mbunge aweze kuomba kura. Sasa mheshimiwa diwani, karibu ili waombe kura. Mheshimiwa mbunge utakaa.
Kwa heshima kubwa ndugu zangu wananchi wa mtaa huu wa Kibena Hospitali, niliyesimama mbele yenu ndio Erasto Gaspar Ngole. Nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kura zenu za maoni kuwa mpeperusha bendera kwenye kata ya Ramadhani kwenye uchaguzi wa 25 kuelekea 30. Mimi kwa umri wangu na kwa nguvu na akili nilionayo sasa, nimejipima, ninaona ninawatosha kuwaongoza wananchi 25,700 waliopo kwenye kata ya Ramadhani. Tarehe 29 ya mwezi huu wa 10, kura ya kwanza unapoingia kupiga kura, kura ya kwanza ni kura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kura ya pili ni ya Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Kura ya tatu mnanipigia mimi Tandiboi.
Tunakushukuru sana. Sasa basi namleta mwenyewe. Sasa namleta ili aje. Haya bwana muziki tunamleta.
Kibena hospitali oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu, nina uhakika kata ya Ramadhani na nyinyi wana Kibena hospitali katika kipindi hiki cha miaka 5 mtakwenda kwa kasi kubwa sana. Hiyo nina uhakika. Kwa sababu diwani akiwa mzuri sana, mbunge na wewe unapata nguvu ya kufanya kazi naye ya kusukuma maendeleo. Kwa hiyo mmejitendea haki nyi wenyewe. Sasa hatusemi kwamba yule mwingine alikuwa ni mbaya. Tunachosema Mungu anagawa vipaji. Kweli si kweli? Kuna warefu na wafupi, kweli si kweli? Kuna wembamba na wanene, kweli si kweli? Lakini kila mmoja ana uwezo wake. Ukweli ni kwamba mtu huyu ana uwezo mkubwa. Ana uwezo mkubwa. Kama alivyoambia mwenyekiti, hata mimi nilipoingia bungeni kuna wabunge karibu 365 na sasa wameongezeka. Lakini nilipoingia Wakasema Mwanyika na uwezo, una uwezo zaidi ya kuwa mbunge, tunakukabidhi kamati kubwa, viwanda, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi, uisimamie serikali. Wakaona haitoshi, wakasema kumbe huku umeweza, hebu nikukabidhi majukumu makubwa zaidi ya kuwa mwenyekiti wa bunge. Sasa mwenyekiti wetu yeye anafahamu maana yake. Kuna watu wanalilia hizo kazi za kuwa mwenyekiti wa bunge, wanapita pita kila kona wapewe na hawapati ngo. Lakini mimi kijana wenu mlionipa hiyo kazi Njombe niwawakilishe, nimeingia ndani ya kipindi kifupi, nimepewa na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kama ambavyo mimi najua watu wameona uwezo wangu, mimi mwenzenu naona uwezo wa diwani yule, yaani uko mbali na mimi sifichi. Tumefanya kampeni karibu kata zote, lakini tulipofika kata ya Ramadhani tumekutana na kampeni za uhakika kwa kweli kuliko madiwani wote. Sema kweli, mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo inanipa moyo. Kwa hiyo kwenye mpango mpya wa lami tumepanga sasa tutakuwa na lami mpya kabisa pamoja na taa na mifereji itakayoweka barabara mbadala ukitaka kuja Kibena. Barabara hiyo malori hayataruhusiwa, yatakuwa ni magari ya kawaida, magari madogo, bajaji, bodaboda na waenda kwa miguu. Barabara hiyo ya kilomita 2.5 itaanzia pale NBC. Barabara hii itateremka chini mpaka inafika karibu na hii shule ya kanisa, itapanda juu mpaka kufika hapa. Ndugu zangu, itakuwa barabara mpya ya mfano. Barabara hiyo hatuongei maneno, ni fedha zimeshapatikana, wakandarasi wameshapatikana na kukabidhiwa ili kazi baada ya uchaguzi ianze. Kwa hiyo.